Mbona ukunywe sumu ati juu yangu? Mimi ni bwana ya mtu. Mimi ni bwana ya mtu.
Juu mimi nashinda nikilia, nishinde nikilia, kichwa inauma. Sasa nifanye nini?
Mimi unaona, mimi ni kijana mdogo.
Sijui alinipea namba yako ya simu.
Mimi ni kijana mdogo.
Eh, kwa hivyo na mimi ukujua mimi ni mzee.
Na mimi Sasa umenishinda, mimi nitaoa mtu amenishinda kama ningeoa kuoa.
Hadi wewe wacha kujifanya ati unipendi. Ah.
Ati nakupenda?
Tuongee tu ukweli, wacha kuongea uongo.
Nini? Kwamba unanipenda?
Nishinde nimekwambia mara ngapi nitakunywa sumu, nitajiua. Ai,
Ndio umekuja kunieleza sasa.
hivyo tangu siku ile tulikutana na yeye siku ile usiku.
No. Tupatane kwa street ni
Kwanzia hiyo siku kila siku nalia, kila siku nalia. Hadi nikashindwa, kwani umenishikia madawa sasa? Ah.
Huyu mama nilimpata kwenye street, alikuwa anakaa kwenye street.
Unajua sasa mimi nashangaa. Hebu nikuulize, si mtu akiambiwa apendwe anakubali tu.
Mara ya kwanza akaniambia yeye ni mke wa the former president.
Nakupenda ndio kama dadangu, kama Mkenya mwenzangu,
Tukaona kweli ako na shida,
Shida ni
lakini siwezi kupenda kama bibi.
tukajaribu tumsaidie aende nyumbani ama aende kwa mji wa wazee, mji wa Huruma, akakataa.
shida ni hadi siwezi vumilia. Nikikukumbuka tu machozi tu zinatoka.
So leo amenikujia ofisi asubuhi na nikaona
Sasa nikaona tu acha nikuje nikwambie, ukae ukijua badala nikufe na
ni kama ako na shida. Akaanza kuniambia ati ananipenda, ati amekuja kuniambia ataenda kujinyonga na akikufa ni kwa sababu ananipenda na mimi simpendi ama simuishi nampenda.
Nataka nikusaidie. Utachukuliwa Mathare, daktari atakusaidia, utakuwa sawa. Hata wale tunapelekanga huko wanasemanga wako poa, wakifika daktari wanatuambia wako poa.
So I thought ako na shida na nafaa asaidiwe. Na the reason why I documented is also for my security, kwa sababu mtu kama huyu anaweza anza kupiga kelele aseme maybe
sasa Mathare utakuja kuniona ama nikifika huko.
Lakini sasa ukijiua nani ataumia?
amedhulumiwa ama amerepiwa. You know how women can be, especially wale wako na shida.
Ukikuja kuniona sitasikia vibaya, lakini kama ukuji
Halo daktari.
So for my safety I said let me document. Na nilimsaidia na amepelekwa Mathare na ameadmitiwa Mathare vile tunazungumza.
Nilikuwa nataka mnitumie ambulance hapa City Hall.
kama umenishikia madawa sijui sasa.
Ukiangalia hapo, hiyo ni ambulance tumeitisha na paramedics wampeleke hospitali ya Mathare ili aweze kuangaliwa na wataalam waone kama kuna shida aweze kusaidiwa.
Hapa tumekwambia utakulanga. Naingia tu. Nitakie promise. Huko unajua utasaidiwa. So huyu mwanadada amekuja kwa ofisi yangu. Juzi alikuwa anasema yeye ni mke wa former president. Leo amekuja kusema kwamba ananipenda halali, anataka kujiua, ati amekuja kuniambia ipatikana amekufa, amekufa juu yangu. So nimeorganize apelekwe hospitalini aweze kuangaliwa. Maybe ako na shida ambayo inahitaji msaada wa Mathare. Nimeita ambulance nipeleke kule aweze kusaidia. Ala? Umekuja kuniambia nini?
Ni hivyo tu venye nimekuambia juu sasa kana shida nikilia kila siku, kama sikuoni siwezi kula.
Aje? Sasa mimi ni mfanyikazi wa serikali. Unataka nikusaidie aje? Na mbona ukunywe sumu ati juu yangu? Mimi ni bwana ya mtu.
Sasa mimi sijui, pengine sijui kwa nini sasa.
Sawa, naomba nikupeleke.
Nilikuwa tu nataka ujue nikikufa nimekufa juu yako, hivyo tu.
Usikufe juu yangu. Sasa ile kitu nakwambia, haya nikupeleke Mathare uangaliwe.
Nilikuwa tu nataka kukuambia hivyo juu sasa siwezi shinda nikilia, nikilia kila siku, kila siku. Afadhali tu nikwambie ukweli.
Sawa, mimi
Kama umenishikia madawa sijui sasa.
we madam, naomba nikupeleke Mathare uangaliwe.
Ni poa hivyo ndio nilikuwa nataka kukuambia hivyo tu, sina kitu kingine ya kukuambia.
Sawa, nataka nikupeleke mahali usaidiwe.
Waniombee.
Usaidiwe, eh.
Waniombee madawa ziishe nguvu. Si mbaya.
Sawa.
Bora tu
Sasa mimi bibi bwana ya mtu unanipeleka wapi?
hadi mimi ndio nashindwa kwa nini nilipenda bwana ya mtu.
Sawa, fanya hivi. Nataka nikusaidie uende Mathare uangaliwe, usaidiwe na daktari.
Mimi niko poa, niko na nyumba yangu saa hii.
Una nyumba? Sawa, toka basi uende kwa nyumba yako.
Poa.
Tulia, nataka nikupeleke Mathare.
Mimi nilikuwa tu nataka watu nikikufa wajue nimekufa juu ya nini.
Ati wewe?
Wasibaki wakijiuliza sijui alikufa kwa nini.
Sasa hiyo ndio umekuja kuniambia kwa ofisi?
Si ndio ujue kwani ni vibaya?
Si nikusaidie uende Mathare usaidiwe, sababu nimeona sasa
Mimi si mgonjwa. Pengine wewe ndio umenifanya nikuwe wazimu juu yako.
Hiyo ndio imekuleta hapa leo. Ulijua aje ofisi yangu?
Si nimeulizia.
Sawa, naomba uende nini? Naomba nikupeleke Mathare uangaliwe.
Sasa naangalia nini?
Unajua mtu ako mgonjwa hawezi jua ni mgonjwa.
Kwani kupenda mtu? Kwani wale wanapenda wazimu pekee yao ndio wanapendanga mtu?
Sawa. Nimekusikia. Nikupeleke huko usaidiwe?
Basi mimi si wazimu. Kama ingekuwa mapenzi,
We juzi umeniambia we ni bibi ya Uhuru Kenyatta.
nilikwambia ex wife ya Kenyatta. Ex.
Na leo sasa nini imekuleta?
Si unajua sasa unashinda ukiniuliza. Hakuna haja ya kuuliza juu unajua.
Sawa. Naomba sasa kama hutaki nikupeleke Mathare, basi enda kwa nyumba yako upumzike. Sawa?
Lakini at least umesikia tu venye nimekuambia.
Na
Sijaongea uongo.
wewe unahitaji upelekwe Mathare usaidiwe. Sasa unataka kwenda kujiua?
Nishinde nikijiua kwa nini?
Unataka kujiua lini?
Si nishakwambia hakuna haja nishinde nikirudia.
Unataka kujiua lini ndio tupange matanga?
Si nimekuwa oh kujua. Siwezi kaa sana.
Unajiua na nini?
Bora tu sinaweza kosa kukula.
Sawa.
Ama nijitoe damu, ama nikunywe sumu. Vitu ni mingi sana.
Ni kweli.
Nakuomba tu kwa heshima mama. Wacha tukupeleke tukusaidie hospitali, sawa?
Ndio kwa sababu tumempata hapo, tumemwambia tumpeleke aende hospitali, amesema ati kuna kitu anataka kukuambia.
Ashaniambia ananipenda na mimi wacha nikwambie ukweli. Nakupenda lakini niko na bibi, siwezi kuwa bibi yangu. Nakupenda kama dada yangu ama kama mamangu.
Mimi nilikuwa tu nataka ujue hiyo, hakuna kitu kingine. Hiyo tu. Na mbona umeogopa unataka niende Mathare? Mbona hutaki nikae peke yangu? Na niko na nyumba yangu.
Mimi naona okay, niambie wewe ni Uhuru Kenyatta.
Ex wife ya Uhuru Kenyatta.
Sawa, fanya hivi. Nataka nikusaidie. Nipeleke kwa Mathare. Sitaki ujiue. Sawa?
Kwa nini hutaki nijiue?
Na watu wenu wako wapi?
Si nilikwambia watoto wangu ni wenye nimezaa na Uhuru Kenyatta, au ndio watu wetu.
Hapana. We, niitie ambulance. Umepiga hiyo si?
Ndio napigia.
Hebu piga niongea nao.
Ama nikufe watu wabaki wakijiuliza Suzy alikufa kwa nini?
Unaitwa nani?
Susan,
Na mzee wako?
mimi sina mzee.
Familia yenu?
Mimi niko peke yangu. Si nilikwambia tu watoto wangu ndio wako na Uhuru Kenyatta.
Uko sure chenye unaongea?
Kwani kama
Uko available mtume saa hii?
Bado iko na kesi, sijui how far they are.
Hebu find out saa hii sergeant.
Let me find out. Okay.
Madam, nini nimekutuma kuja kuniambia hii story yote? Mimi ni bwana ya mtu.
Juu mimi nashinda nikilia, nishinda nikilia, kichwa inauma. Sasa nifanye nini?
Huh? Okay, yeah.
Ulikuwa unataka nifanye nini?
Wewe uko na miaka ngapi?
39.
Na nani amekudirect mpaka hapa?
Sasa mimi unaona mimi ni kijana mdogo.
Si huyu alinipea namba yako ya simu.
Mimi ni kijana mdogo. Na mimi
Kwa hivyo na mimi ukujua mimi ni mzee.
Sasa umenishinda, mimi nitaoa mtu amenishinda kama ningewa kuoa.
Hadi wewe wacha kujifanya ati unipendi.
Ati nakupenda?
Tuongee tu ukweli, wacha kuongea uongo.
Mimi naomba nikusaidie. Uende hospitali uangaliwe.
Hadi ndio nashindwa mimi si wazimu ati niende nipimwe. Na wakikuta mimi si wazimu halafu.
Si utatibiwa tu utakuwa sawa. Ukumbuke mahali ulitoka.
Lakini nakwambia siwezi, hata ukinipeleka huko siwezi maliza wiki.
Kwa nini?
Hivyo tu venye nimekwambia siwezi, I can't take anymore.
Utafanya nini?
Hivyo tu.
Utafanya nini?
Nilikuwa tu nataka ujue, sasa utashinda ukiniuliza nimekwambia mimi siwezi.
Nijue nini? Kwamba unanipenda?
Nishinde nimekwambia mara ngapi nitakunywa sumu, nitajiua. Ai.
Ndio umekuja kunieleza sasa. Na umejua aje ofisi yangu?
Hivyo ndio. Si wewe ni chief officer, si nimejua, si nimeulizia.
Umeulizia ukaambiwa ni chief officer.
Yaani ofisi ndio siku anajua.
So ukakuja kuniambia unanipenda.
Tangu siku ile tulikutana na yeye, siku ile usiku.
Na tupatane kwa street ni
Kwanzia hiyo siku kila siku nalia, kila siku nalia. Hadi nikashindwa kwani umenishikia madawa sasa.
Unajua sasa mimi nashangaa. Hebu nikuulize, si mtu akiambiwa apendwe anakubali tu. Nakupenda ndio kama dadangu, kama Mkenya mwenzangu, lakini siwezi kupenda kama bibi.
Lakini sasa shida ni Ati siwezi vumilia. Nikikukumbuka tu machozi tu ndio inatoka. Sasa nikaona tu acha nikuje nikwambie. Ukae ukijua badala nikufe na ujui. Hakuna haja.
Nataka nikusaidie. Utachukuliwa Mathare, daktari atakusaidia, utakuwa sawa.
Mimi niko tu poa.
Hata wale tunapelekanga huko wanasemanga wako poa, akifika daktari wanatuambia wapo poa.
Kabisa.
Sasa Mathare utakuja kuniona ama nikifika huko?
Lakini sasa ukijiua nani ataumia?
Ukikuja kuniona sitasikia vibaya, lakini kama ukuja.
Halo daktari. Nilikuwa nataka mnitumie ambulance hapa City Hall. Kuna mgonjwa wake ako hapa, mwambie ni Mosiria, Chief Officer Nairobi County Environment. Urgent ambulance. Yeah. Halo? Halo Yosi?
Yes, nimedispatch ya fire ambulance. I've shared your number with them.
Ni Suzy.
Susan.
Suzy.
Susan.
Suzana. Susan. Umependa Mosiria? Hata mimi nataka nikusaidie.
Unajua hata kujifanya unajua.
Hata mimi nakupenda. Wacha nikusaidie tu.
Ni sawa.
Niaje?
Poa sana mkubwa.
Nataka mnisaidie.
Eh,
Huyu mama amesema ananipenda na vile ananipenda mimi nataka nimpeleke Mathare tumsaidie.
kabisa.
Naona ako na shida. Kupendwa si mbaya, hata mimi napenda watu wanipende. Lakini huyu imezidi. Amesema tangu anione ile siku nimnunulie chakula na nimsaidie, nimwambie arudi nyumbani, mapenzi ilipanda zaidi. Sasa hawezi lala, anafikiria nikimkataa atajiua. Mam, sitaki ujiue. Nimeitisha ambulance ya fire itusaidie kumpeleka ahudumiwe. Sikusaidie uende nyumbani tu.
Sasa si afadhali mnisaidie mnilipie nyumba miezi 3 niende nifanye kazi. Nikifanya kazi si ni hivyo. Baada ya sasa
Umetoka kuniambia hapa uko na nyumba. Ile kitu imekuleta unanipenda, unanipenda na nataka kufanya nini?
kuenda nilikuwa nataka ujue.
Nijue. So mbona ujiue basi juu yangu mimi?
Hiyo imezidi. Sijai kuwa hivyo.
Uje ifika hapo?
Yako ni kali kweli. Sijai fika hapo.
Lakini si Black aliniambia nyinyi ni watu wa gunia huko. Na uko na mzee wako na aliniambia. Hauna?
Mimi sina mzee.
Hauna kabisa?
Niko single. Sina mzee.
Si nikupatie, si uchague pale mmoja uchukue. Sababu wao pia ni wale hawana mabibi.
Si ati sijaiwaona.
Angalia hao.
Sasa unajua sasa mapenzi ni kitu yenye
Hey, boss. Yes. Sichukue mrembo. Hapo single, mi niko occupied.
sasa si hata sijui niseme nini.
Yaani umeamka tu ukatoka kwa street.
Sasa unajua kama ni hawa ningependa ningeenda kwa ofisi zao niwaambie.
Hebu nikuulize. Umeamka ukatoka kwa street ukatembea ukuje kuniambia unanipenda.
Sasa tangu siku ile nilikuona, siku ile ulinisalimu pale, tangu hiyo siku.
Na sasa wewe umejiongelea na wale wenye hawajaongea si wengi wanateseka basi kwa kunipenda.
Ai, sasa mimi
Wacha nikuulize swali. Mbona unanipenda?
hata mimi ndio nimejaribu kujiuliza hizo siku zote. Nikaona heri tu nikuje nikwambie ukweli kwa sasa. Siwezi ishi tena. Unaona venye nimekonda? Macho tu ziko zinafura kila siku na kaa tu hivyo sasa. Heri tu nikwambie, hata mtu akuli, unaenda kukula chakula huwezi kula. Appetite inapotea yote. Afadhali tu nikwambie ukweli. Hadi wewe nikikufa ama kitu kifanyika ujue nimekufa kwa nini.
Umekufa juu yangu. Na mimi sitaki ukufe juu yangu. Ndio maana nataka nikupeleke Mathare. Wakiniambia uko sawa. Wakiniambia uko sawa.
Watanipea dawa nikimeza mapenzi Iishe.
Wakiniambia uko sawa, nitakusaidia.
Wapi?
Yaani nataka wakusaidie. Wakiniambia uko sawa, si uko sawa, kwa sababu hapo awali ulikuwa unasema mzee wako former ni
Huyo nilisema nilizaa na yeye akaninyang'anya watoto watatu.
ulizaa na yeye watoto wangapi? Watatu.
Akaninyang'anya watoto.
Wanaitwaje?
Kuna Jomo Kenyatta na Muigai na Ngina. Vijana wawili na msichana mmoja. Ni kuninyang'anya tu, alininyang'anya watoto akanifukuza, ndio nikajipata niko kwa street. So ni venye ulikuwa unaniambia kama nataka kutoka kwa street nirudi nyumbani. Sasa mimi nilikuwa bibi ya mtu, nitarudi nyumbani wapi? Si labda nirudi huko. Ama watoto wangu juu wako na pesa wanichukue, waninunulie nyumba ama wanikodishie kama wataki kuninunulia waniweke, juu si ati ni pesa wamekosa.
I feel you. Kumbe ile siku ile jamaa alikuwa anaimba ngoma hapo nje. Wewe mwenye alikuwa ana entertain watu hapo na country music ya mapenzi. Tulikuwa tuna enjoy music, wewe ulikuwa una fall in love.
Umejua? Umejua?
Na sasa kama mimi nimechukuliwa utafanya nini?
Sasa hadi sijui sasa.
Sikubali tu. Ukijiua nani atasikia uchungu?
Si nitaacha hiyo uchungu yenye nasikia ndio nzito kushinda hii.
Are you serious? Are you sure? Are you sure about what you're talking about? Mimi nimekupatia hivi. Uende madaktari wakiniambia uko sawa, nitakupenda. Wasiponiambia uko sawa, utatibiwa na hiyo mapenzi itaisha.
Mapenzi haiwezi isha.
Ume fall in love.
Na sijai kuwa hivyo tena. Hata kama nishapenda si hivyo sana. Hii hadi nashinda nikilia, hadi sikuli. Ai, hapana.
Hapo umefika hujakula, sababu mimi nimesema yenyewe nakupenda, lakini kama dadangu ama kama sistangu. Ulizaliwa mwaka gani?
85.
1985. Hebu nione uko na miaka ngapi?
39.
19
Ni 39 ama 38.
39, 39.
39.
39 years. Minus 2025. Akona 40 years.
Imefika 40.
Uko 39 ndio naenda kutani 40.
Bado kidogo nifike 40.
Sasa ukaona mimi ndio umependa, kumbe kupendwa raha kweli. Mapenzi ya kutesa kweli.
Kama nimefika hapo hadi nikaamua, afadhali nikufe.
Yaani ukatembea kutoka City Hall ukaingia na hapo chini umepita ukamwambia unaenda wapi?
Si ofisi ya nani ya Mosiria.
Mpaka jina yangu najua ingine.
Si ulinipe kadi yako. Wewe ubaya yako unasahau.
Lakini kadi uliniomba namba nikusaidie kazi. Kumbe na kadi ilikuwa ya kuja kunitafutia. Tukusaidie vile unarudi nyumbani ukuwe na familia yenu. Tafadhali nakuomba in an honest opinion.
Huko hakuna nini. Afadhali kunilipia tu nyumba miezi 3 peke yake. Nyumba si ya pesa mingi. Nyumba 2000 nilipie miezi 3.
Hiyo ni 6,000.
Alafu kabla hiyo nitakuwa nimepata kazi, nimenunua nguo za kwenda kazi na ninakaa kama watu wengine.
Hebu nikuulize, hiyo nitakusaidia. Hiyo 6,000 nitakusaidia. Lakini lazima kwanza tuende Mathare, daktari waniambie kwamba uko sawa.
Uangaliwe kwanza.
I swear to God. Hiyo 6,000 nitakusaidia.
Ni sawa, poa basi, bora hata usinipe kwa mkono, unipe nyumba.
Unaona? Unaona yule amekaa pale ama huyo ofisa ako hapa? Nitamlipa hiyo 6,000 naenda kuchukulia nyumba na mimi nikuje ni confirm na nitakuchukulia na mattress.
Ni sawa.
But nataka tuende Mathare waangalie kwamba uko sawa, kila kitu iko sawa.
Yeah.
Si hapa Landi Mawe nyumba ni 2,000. Nitakuchukulia hapa na nikulipie na nikuchukulie na mattress kutoka kwa street.
Ni sawa.
But to confirm kwamba uko sawa, kwa
But Mathare si Mathare si mate sitaibiwa.
sababu kitu ya kwanza umeclaim kwamba wewe ni mke wa former ex.
Ex wife. Si tumeachana, ni watoto tu tuko na yeye na
Na hao watoto unawaonanga?
Sasa kama watoto kama niliza
Ulizaa mwaka gani? Sasa wacha tuanze. First born ni nani kwa hao watatu?
Kuna mwenye anaitwa Jomo Kenyatta huyu.
Nani ndio first born?
Kuna wa Uhuru Kenyatta.
Wacha niangalie AI inipatie vile walizaliwa.
Wacha na hao.
Dakika moja tu.
First born nani?
Dakika moja.
Si ni Jomo Kenyatta.
Second born?
Muigai. Muigai Kenyatta na Ngina. Wachana na hao
Ngina Kenyatta.
wa nani? Kuna wa nani?
Wa nani?
Wa huyu bibi yake mwingine.
Kwani ako na bibi wangapi? Wewe, Margaret.
Wangu ni wadogo, Ngina wangu ako class 3.
Ngina wako ako class 3?
Jomo Kenyatta ndiye ako university saa hii. Muigai ako class 6. Hao hawajulikani. Lakini wako karibu kujulikana.
Sasa wakati ulikuwa unakuja kwa hiyo ofisi, nini imekupea courage mpaka ukafika hapa juu?
Watajulikana. Hiyo tu juu sasa kama nasikia kama nitajiua sasa hakuna haja.
Hiyo confidence.
Sasa afadhali tu nikuje nikuambie usisikiange nilijiua.
Sasa mimi nitasikia aje sababu hata sikujui. Sisi kama serikali lazima tuwahudumie wote. Na this is what we incur while working. Vile umejileta mimi nitakusaidia. But kwanza Mathare watuambie uko sawa.
Niende nipimwe. Juu unaona
Toka nikuchukulie nyumba. Wewe uone psychiatrist. Ule daktari mwenye anaangalia mtu anapima akili hivi 1 2 anatuambia uko sawa.
siku ngapi huko?
Hata leo tu wakikumalizia uje nitatumana hapa, wao watakulipia nyumba uishi huko, lakini mapenzi sasa ukaanza kidogo sababu wenyewe.
Nirudi ni
Ama umeamua tu, ama tutakulipia nyumba tena uende kujimaliza.
Sasa kama ni roho inasema sasa, ama nijikate kichwa niondoe kichwa yangu nipewe kichwa ya mtu mwingine juu sasa sijui nitafanya nini. Nimejaribu, si ati napenda kuja kwa hizo ofisi, hata siingiangi huko.
Umekaa kwa street miaka ngapi?
Tangu Uhuru Kenyatta achane na mimi kama miaka ngapi? Si nilikuwa naishi Muthurwa. Vile tu aliachana na miaka 7 hivi.
Miaka 7.
Nilikuwa naishi nakaa Muthurwa.
Na umetumia msi miaka ngapi?
Hiyo sikutangi.
Madawa gani unatumia kwa street?
Mimi nilikuwa tu natumia mogoka na niliachana nayo.
Mogoka.
Sasa sikutumiangi kitu.
Ulikuwa unatumia mogoka?
Kitambo alafu nikaacha.
So, hebu ni find out ambulance imefika wapi. Nataka tu nikupeleke wajue kwamba uko sawa. Ukiniambia uko sawa, na mimi nikusaidie. Unalia machozi ama nini hiyo unapanguza? Unajua mapenzi kupenda raha kweli.
Na ingine kupenda ni shida.
Halo, ambulance imetoka? Namba ya driver ni nani niongee naye? Hebu nisomee namba yake. Nipatie attendant. 07. Oh. Upendo raha kweli. Lakini nitakusaidia mama.
Lakini sasa kupenda ingine mtu ashindange tu.
Uko na watoto? Oh, watoto wako wako huko umesema.
Niko na watoto wengi.
Ndio maana umeambiwa au umesema lazima uingie leo unione. Halo, habari yako?
Nzuri sana sana.
Mmefika wapi?
Tuko hapa ground floor kwa City Planet.
Mko na ambulance?
Tumepanda ambulance.
Wacha nilete huyu tumsaidie, muende angaliwe, akipatikana ako sawa arudi nimsaidie. Sio sawa mama?
Inadepend, ni sawa, nipimwe nirudi.
Upimo urudi.
Lakini sasa sijui nitafanya nini.
Sasa utanitafuta.
Hii ndio ofisi yake.
Huyu atanileta.
Ukinikosa utatafuta huyu.
Nitakuleta.
Kwa hivyo nitakuwa nakuja nikuone badala ya nijiue.
Usijiue.
Sasa mbona ujiue? Hebu nikuulize, ukijiua.
Siwezi ishi hiyo ni
Ukijiua si mimi nitakuwa tu naendelea na maisha yangu, nakula vizuri, nanona, na wewe umelala kwa kaburi.
hata bora bora sisikii vibaya. Unajua baada ya kushinda ukilia kila siku nafura macho hadi wananiambia ati Suzi unalia nini, ati hakuna. Huwezi kudanganya na macho inasema macho imefura tu hivi. Unasikia uchungu kwa roho. Ai, si afadhali tu kufe mara moja.
Si nikuombee tu hii mapepo itoke. Kuna Bible hapa kwa ofisi.
Wewe anacheka na
Ananiambia ati mapepo itoke.
Twende, twende, twende. Twende tupeleke kwa ambulance.
But bora umejua ukweli tu.
Huyu amekuja, huyu madamu.
Nani? Ni huyu.
Amesema ananipenda, anataka kujiua juu yangu. Sasa nimesema tumsaidie kwanza aende Mathare waangalie. Na pasta, nimepatana na pasta hapa vile anatoka, anataka tumsaidie Uhuru Park ya Ubiri. Ni Uhuru Park ama ni huko tena?
Si hiyo ya kuweka jukwani, hiyo spika chini.
Si uniombee huyu kwanza tuone kama hii mapenzi ya ukweli ama ni ya
Lakini unajua ninajua mke wako. Siwezi kukupea mwanamke mwingine. Hiyo ni mwili, si ndio?
Umesikia?
Huyu najua watoto wake. Na ni mkubwa yangu kwa MOH.
Amesema hiyo mapenzi tuende Mathare watusaidie tujue kama ni ya ukweli, sababu hii yake hata itatua hii.
Oh, unapenda huyu?
Unaweza itatua?
Ama amenishikia madawa.
Unampenda?
Sasa mimi
Umekupenda? Na hiyo si ni hatari?
Nyumba tumekwambia utakupanga.
Naingia tu.
Nitakie promise.
Haina shida.
Sawa sawa. Huko unajua utasaidiwa.